Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Benjamin Sitta, mkuu wa wilaya Iringa. Tuko hapa kama mlivyoona, kumetokea moto mida ya saa 8. Ndugu zetu wa zimamoto bado wanatafuta na kufanya uchunguzi kujua chanzo ilikuwa ni nini, lakini mida ya saa 8 kulitokea moto, na kusema ukweli, katika eneo hili la mjini, soko hili linategemewa sana. Soko hili linaitwa maarufu kama soko la mashine tatu. Soko hili linategemewa na watu wengi sana, kwa sababu kule ndani kama mnavyojua kunakuwa na meza ndogo ndogo ambako kunakuwa na bidhaa nyingi sana zinauzwa pale. Kwa hiyo kwa hali mlivyoiona, meza zimeteketea nyingi sana na moto ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kufikia hapa moto umeweza kutulizwa kutokana na juhudi mbalimbali. Ni kwa bahati mbaya sana hali ya kule ndani meza zote zimeteketea. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini ili kuweza kuona madhara na wangapi wameathirika, na tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikiana nao katika kutafutia eneo lingine na kuona tunaweza kufanyaje hapa ndani. Lakini mpaka sasa tathmini inaendelea. Kuna afisa biashara, kuna wenyekiti na katibu wa soko, kuna wenzetu wa kikosi cha zimamoto wanaendelea kufanya tathmini, na wenzetu wengine wanaendelea kufanya tathmini ya kimadhara yaliyofanyika. Lakini kwa ufupi, eneo hili ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo sio eneo la serikali kwa maana ya halmashauri, ni eneo la BAKWATA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunashirikiana nao. Halmashauri kama halmashauri yenyewe ilikuwa inachukua kodi tu kwenye zile meza, lakini hizi frame zote za nje pamoja na eneo lote ni eneo linalomilikiwa na BAKWATA. Kwa hiyo tuko bado tunaendelea, tutazidi kuwapa taarifa kadri tunavyoendelea. Wananchi wamepata taharuki kubwa kwa sababu ni soko ambalo watu wengi wanalitegemea, na hasa kwa hizi bidhaa ambazo za wananchi wa kawaida kukupata punguzo za bei na vitu vingi, wote walikuwa wanakuja humu. Lakini sasa hivi niseme tu kwamba asilimia kubwa ya soko imeungua, kasoro hizi frame za nje baadhi zimebaki na zingine pia nyingi zimeungua. Kwa hiyo tumewasihi wananchi wazidi kuwa watulivu na tunazidi kufanya tathmini kuona madhara, na tutawapa taarifa tutakapopata tathmini kamili ya hasara iliyotokea.
Kuwa na tatizo kubwa la wafanyabiashara wadogo ambao sisi tumezoea kuwaita wamachinga kufanya biashara zao katikati ya mji, si ndio jamani? Kwa hiyo walikuwa manispaa hapa wanawatafutia maeneo pembezoni mwa mji. Sasa sisi chama tukakuta hii mivutano ya mara kwa mara haina afya katika mji wetu, haina afya katika manispaa yetu. Wapeleka watu pembezoni mwa mji wakafanya biashara zao, wanakosa wateja. Tukasema hii stendi hii wanasema ya daladala, si ndio? Kwa siku mnapokea daladala wangapi? Daladala ngapi zinakuja hapa? Kwa nini eneo hilo lisitumike kwa wamachinga na wafanyabiashara wakati? Jamani, kuna sehemu senta katika manispaa yetu zaidi ya hapa. Kwa hiyo sasa hivi wakakubali ombi letu hilo chama. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye michoro, au nakosea mwenye mkurugenzi? Wapo kwenye michoro kujenga complex kubwa kama tunavyoona kwenye mikoa mingine, Dodoma na makadhalika. Kwa hiyo kuna complex kubwa itajengwa hapa, daladala watafutiwe sehemu nyingine. Mnasemaje wazo hilo, ndugu wafanyabiashara? Limekaeje hilo? Mna mashaka nalo? Kwa sababu tumekuta kwa nini kunakuwa na mvutano kati ya wafanyabiashara wadogo wenye mafremu?
Wote wanatafuta riziki. Kwa hiyo wamekubaliana wakubwa hawa watatengeneza michoro pembezoni mwote mwa hili eneo, wataweka mafremu kwa ajili ya wafanyabiashara wakati, na katikati ndio watatujua wataweka ghorofa ngapi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Eneo ambalo limependekezwa ni eneo la Mlandege kule Malimbishi, ndio tutashusha magari yatakuwa nasimama kule, lakini kwa yule mtu mmoja mmoja katika kutambua maeneo tutawasiliana, maana tuonane, tuone kwamba mtu anaweza akaenda hapa wakati soko linaendelea kufanyiwa ukarabati.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka.